Naam, hali gani mtazamaji wa BonaTV? Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao ama sekeseke za kimichezo, tukianzia taarifa ambazo zimekuwa zikivuma sana masikioni mwetu na kwenye vichwa vya vyombo vya habari hapa nchini ni usajili ambao unahusishwa na Wanyarwanda, wachezaji wa Kinyarwanda, lakini pia na mchezaji wa Kigana ambaye anasakata soka lake pale Rwanda, kwa maana ya kuwa tunamzungumzia Ali Niyonzima. Huyu si ndugu yake na Haruna Niyonzima, lakini pia pamoja na Michael Chipong ambaye ni Mgana huyu ambaye ni mfungaji bora wa msimu uliopita na mpaka sasa yeye ndiye anaongoza kwa mabao ya kufunga pale nchini Rwanda. So tunaungana na Clever Kasungu ambaye ni msemaji wa klabu ya APR pale nchini Rwanda, ambaye anathibitisha hizi rumors ambazo zimekuwa zikizungumza akifanya mahojiano na Wasafi FM, kwa maana ya kuwa Sports Arena ameweza kuzungumza haya.
Niyonzima Ali ni majina tu wote ni Niyonzima, lakini sio ndugu. Ni sawa na watu, ni sawa na Ngosha ukawasukuma kule Mwanza. Niyonzima ni jina la kawaida, hana undugu wote na Niyonzima Haruna. Kiungo mrefu, kiungo ana miaka 24. Niyonzima Ali anacheza namba 6 na namba 8, lakini ni kiungo mzuri ambaye kiungo mkabaji ambaye anaweza akafunga mabao. Ni wachache sana kwa dunia hii. Ukimkumbuka alikuwa na huo zamani Roy Keane, captain wa Manchester United, alikuwa na uwezo huo. Patrick Vieira alikuwa na uwezo huo. Edgar Davids. Ni wachache sana viungo wakabaji wenye uwezo wa kufunga mabao. Hata Jonas Mkude, japo unaona anakatazwa sana abaki kusaidia mabeki, lakini ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo zilianza tetesi za kumtaka Niyonzima Ali ambaye ni kiungo mkabaji wa timu ya taifa ya Rwanda, panga pangua, iwe timu ya chani iwe timu ya wachezaji wote, kucheza mashindano ya kutafuta tiketi ya AFCON au kombe la dunia. Yeye ni kiungo namba 6, hawezi kupata nafasi timu ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alisaini Lion mkataba wa mzunguko wa pili baada ya kutokea Oman. Baada ya msimu huu atakuwa huru. Alafu tulianza tetesi za kumtaka Mgana Michael Sarpong, hasa baada ya kusitishiwa mkataba wake na Lion baada ya kutokea msuguano wa kutolipwa mishahara yake kwa wachezaji wote. Sarpong msimu uliopita alikuwa mfungaji bora wa pili mabao 16 baada ya Mgunda aliyefunga mabao 20, Jire au Julius Ulimwengu, wote walikuwa Lion. Yaani tangu msimu uliopita timu nyingi zilikuwa zikimhitaji. Alikuwa anahitajiwa na AS Vita Club wakitoa dola 180,000, wakala wake akakataa kwa sababu kulikuwa na dili la kwenda Orlando Pirates dola 350,000. Akakosa visa ya kwenda Afrika Kusini. Haijulikani kwa nini alikosa Rwanda, akaenda kwa Ghana ikashindikana. Baadaye kukawa na dili la kwenda China, akaenda. Anasema alipofika kule aliambiwa kufanya majaribio, akasema siwezi kufanya majaribio, mimi si mchezaji wa kufanya majaribio. Kwa hiyo alivyolaumu, yani alikuwa akimlaumu kiongozi wa timu ya Lion, lakini Lion wakaomba pesa nyingi, dola 150,000. Ile timu kaona kwamba haiwezekani kwa muda aliobakiza, pesa hiyo ni nyingi, basi wakasema kama huwezi rudi nyumbani. Kwa hiyo wachezaji awali waliokuwa wanahusishwa zaidi kutajwa kutua Jangwani ni hao wawili, lakini kama kuna uwezekano wa kumpata mdogo wake Niyonzima Haruna, Muhadjiri Hakizimana, niamini mimi, kaka yake hawezi kucheza mpira wa mdogo wake. Hiyo ya kupanda mpira, yeye ndiye mwalimu, hiyo ya Morrison ni mpigaji wa mipira ya ndogo, ile ya kukaa kama ile ya David Beckham ya zamani.
Naam, huyo ni Clever Kazungu ambaye ametabanaisha kweli ukweli kabisa kwamba Yanga wako mbioni kabisa kusaka saini ya wachezaji hao ambao wamewazungumza, lakini pia ameweka wazi kuwa huyu Ali Niyonzima sio mche kaka yake wala si ana undugu na Haruna Niyonzima, ila ni majina tu yanafanana, lakini akiweka bayana kwamba mdogo wa Haruna Niyonzima ni moto kuliko Haruna huyu ambaye tunamwimba baba baba mzazi akiwa anavalia uzi wa Young Africans. Anakuambia yule ndo anajua kupanda mpira kuliko hata Morrison huyo wa Yanga. Hayo ni maneno ya Clever Kazungu, msemaji huyu wa APR ya pale nchini Rwanda. Tukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa ya huzuni ambayo imeukumba ulimwengu wa soka kwa maana ya tasnia ya michezo hapa nchini baada ya kuondokewa na aliyekuwa mlezi wa shirikisho la soka au chama cha soka cha mpira wa kikapu nchini TPBF, Kwa maana ya kuwa jaji mstaafu wa Jamhuri ya Muungano, jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ramadhani Agustino Ramadhani ambaye amefariki katika hospitali ya Aga Khan ambako alikuwa anapatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mrefu. Akizungumza au akifanya mahojiano na gazeti la Mwanaspoti, rais wa shirikisho au chama cha soka cha mchezo wa kikapu nchini Phares Magesa amesema wanasikitika kwa sababu wamempoteza kiongozi na mlezi wa chama cha mpira wa kikapu nchini, ila wanamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupumzika mahali pema peponi. Lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ametoa rambirambi zake kuhusiana na taarifa hizi za kifo cha aliyewahi kuwa jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, tunasema Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Kama BonaTV na Bona Sports tunatoa pole zetu za dhati kwa familia na ndugu wote ambao wameguswa na msiba huu. Naam, tukitazama taarifa zingine ambazo zimejiri kule barani Ulaya ni taarifa ambazo shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetoa taarifa, limevitaka vyama vya soka barani humo kutoa taarifa zao za mwisho au kupeleka taarifa zao za mwisho, ikiwa ni chama pamoja na chama cha soka pale nchini Uingereza FA Premier League, kwa maana ya kuwa ifikapo Mei 25 wao wametoa mpango kazi ambao utaongoza jinsi gani wanaenda kumaliza ligi ya msimu huu 2019 2020. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na kamati kuu ya UEFA baada ya kukaa, tunakumbuka mwishoni mwa juma lililopita, na moja ya maazimio ni kuvitaka vyama vya soka kutoa taarifa ambayo itaonyesha jinsi gani ambavyo wanaenda kumaliza ligi hizo. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ni ya huzuni pia ni kuhusu mchezaji wa zamani wa Liverpool, Manchester City pamoja na Brighton ambaye amefariki dunia, Michael Robinson. Na mchezaji huyu amekutwa na mauti hii leo kama taarifa ambazo zimeripotiwa na Sky Sports. Hivyo na yeye ametangulia mbele za haki, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika kwa amani. Lakini tukiwa tunamalizia kabisa sekeseke za kimichezo leo ambazo zimekuwa na huzuni kubwa sana, tutazame Stay Home Challenge, na hapa tunamwangazia Marcos Evangelista de Moraes. Huyu ni Cafu kama ambavyo wengi wanamfahamu, mchezaji wa kimataifa wa nchini Brazil ambaye ameshastaafu. Wengi tunamfahamu Cafu yule ambaye alikuwa mwamba kwelikweli, miongoni mwa walinzi wa pembeni bora kuwahi kutokea katika ulimwengu wa soka. Huwezi kuacha kulitaja jina la Cafu, japo wengi hawafahamu kuwa anaitwa Marcos Evangelista de Moraes. Na hii ndio Stay Home Challenge. Angalia, mzee bado yumo na hiki anachokifanya sijui kama wazee wetu wanaweza kukifanya. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuwekea kila uchao. Nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama, mimi ni Master Brand, nita John Richard Marwa. Bye bye.